Kuja hapa kuleta taarifa na maamuzi yaliyotolewa katika kikao cha kamati ya utendaji ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ya Tanzania ya Vodacom, kwa maana ya kwamba ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili katika nchi yetu ya Tanzania. Kamati ilikaa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2020. Na haya yafuatayo ndiyo maamuzi yaliyofanywa na kamati iliyokaa kikao hicho cha tarehe 29. Kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom, kulikuwa na mchezo namba 17. Mchezo huu ulikuwa unahusu timu ya Mbeya City pamoja na Yanga, na katika presi iliyopita mwenyekiti wa bodi aliweza kuelezea kwamba kuna kamati maalum ambayo iliundwa kwa ajili ya kuweza kuangalia na kufanya review ya matukio ya mechi ambazo zilikuwa hazikutoa zimetolewa maamuzi. Katika mechi hii mojawapo ilikuwa ni ya Mbeya City pamoja na Yanga. Kamati imepitia taarifa ya matukio ya mchezo huo kutoka katika kamati maalum na kubaini yafuatayo. Kutokana na mvua nyingi zilizokuwa zimenyesha wakati wa mchezo huo, hali ya uwanja ambao ulikuwa ni uwanja wa Sokoine ilikuwa sio nzuri na kusababisha utelezi kwa kiwango cha hali ya juu. Kulikuwepo na baadhi ya matukio yaliyolalamikiwa na timu zote mbili, ambapo kamati imejiridhisha hali ya uwanja ilikuwa sio nzuri, na hata hivyo kamati imetoa adhabu ya onyo kwa mwamuzi Florentina Zabron ili awe makini kwenye utekelezaji wake wa majukumu, ikiwa na pamoja na kuhakikisha hali ya uwanja inakidhi matakwa ya kisheria. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu cha 6 ya ligi kuu inayohusu udhibiti wa waamuzi. Sambamba na hiyo kamati maalum, kulikuwa na mechi namba 130 ambayo ilikuwa inahusu Simba pamoja na Yanga, mechi iliyochezwa tarehe 4 Januari 2020. Pia kamati imepitia taarifa hiyo ya kamati maalum na kubaini na kuja maamuzi kama yafuatayo. Kamati imebaini kuwa kulikuwa kuna matukio ambayo hayakuamuliwa kwa usahihi kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu. Kutokana na mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo huo, katika utendaji wa kazi zao kwa mwamuzi Bi Jonesia Rukia ambaye ndiye alikuwa mwamuzi wa kati na mwamuzi msaidizi namba 1 Sudi Lila, kamati imewapa adhabu ya onyo ili matukio hayo yasijirudie tena. Adhabu hii pia imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39(6) ya Ligi Kuu ya Vodacom inayohusu udhibiti wa waamuzi. Hayo ndio yalikuwa matukio ya Ligi Kuu ya Vodacom ambayo yalikuwa yameelekezwa kwamba kamati maalum iweze kukaa na kuweza kuifanyia review, na imekuja na matukio hayo na maamuzi ya kamati ndio kama ambavyo nimeweza kuyasema. Upande wa ligi daraja la kwanza, ni vizuri basi waandishi pamoja na wanahabari kwa ujumla, mkiwa kama wadau wakubwa, basi kuweza kuwapa taarifa hiyo kwamba ratiba ya mzunguko wa pili imeshatoka, pamoja na kwamba kutakuwa na changamoto nyingi ambazo zimepelekea sasa hii ratiba ya mzunguko wa pili mtakapokuwa mmeiona, kutakuwa na mechi ambazo zitakuwa zinachezwa weekend na zingine zitakuwa za kwenda weekdays, ili tuweze kumiti na kuweza kufanikisha ligi yetu kumalizika kwa wakati. Na tumejumuisha pamoja na mambo mbalimbali yanayohusiana na timu za taifa na nini. Kwa hiyo ratiba hiyo tayari imeshatoka na mnaweza mkaipata kwa wakati ambao mtakuwa mmeweza kuikubali ili muweze kuiangalia, lakini ratiba hiyo imeshatoka rasmi leo ya mzunguko wa pili ya ligi kuu ya Vodacom. Sambamba na hilo pia, kama mwenyekiti alivyoeleza kwenye press yake kwamba kamati hii ya uendeshaji inapenda kukaa kila Jumatatu Ajili ya kuweza kuangalia matukio ambayo yatakuwa yameweza kutokea kwa raundi ambazo zimechezwa. Kwa hiyo kikao kijacho cha kamati kitakaa siku ya Jumatatu. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.